Tunaendelea na kipindi chetu cha leo, tunataka tupate mawazo kutoka kwa kaka zetu hapa juu ya swali lile lile ambalo tulianza nalo, tuone kitu gani ambacho anaweza kusema juu ya lile ambalo tulikuwa nataka tuwashirikishe siku ya leo. Kwa kama tunavyoendelea, habari za saizi jamani? Ndio, kwa majina naitwa Joshua Musa kutoka huduma ya Grace Lifestyle Ministry, huduma ya maisha ya neema, ni mchungaji pale, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kusambaza habari njema. Lakini katika namna hiyo tunataka tuwaulize swali fulani ambalo tunahitaji mtazamo wako kupitia hilo swali, tuambie unatazama nini. Kwa hiyo kama nilivyojitambulisha, naitwa Joshua, labda kama imewapendeza naweza kupata jina hata moja tu kutoka kwako.
Mimi naitwa Matthew.
Matthew.
Idi.
Alidi. Idi, kaka Idi.
Sabato, Sabato.
Kaka Sabato. Sasa tunataka tupate mchango kutoka kwa kaka Matthew, Idi na Sabato juu ya swali lile lile. Swali ni hili: kati ya amani na pesa ni kitu gani kwako unaona ni cha muhimu zaidi?
Amani.
Amani. Unaweza kuongea maneno matatu juu ya jibu lako?
Amani ni nzuri, naweka watu wanakaa huru, mnaishi kwa usawa, kwa uhuru.
Amani ni zaidi kwa sababu kunakuwa na uhuru kukiwa na amani. Sikiliza majibu. Nakuja na kaka yetu mwingine hapa.
Yaani ukisema amani na pesa, kwanza utapataje pesa kama una amani?
Swali hilo ndugu mtazamaji, utapataje pesa kama una amani?
Kwa sababu unaposema una amani, maana yake una uwezo wa kufanya kazi mahali kokote, sawa, una uwezo wa kutembea, lakini pia unakuwa wewe mwenyewe uko huru, sawa. Sasa huna amani, maana yake kama huna amani, uko ndani umejificha, uko porini umejificha, pesa unaingizaje?
Nadhani katika swali kuna jibu, ukisikiliza vizuri utasikia jibu kwamba huna amani, utajificha. Ukijificha unapataje hiyo pesa ambayo ulikuwa unataka uipate? Amen. Swali zuri sana. Basi Mungu ambariki kaka yetu kwa mchango wake na mtazamo wake ambao mmeshausikia. Tumalize na kaka yetu wa mwisho hapa.
Amani ni nzuri. Amani pia vile vile inaleta furaha, na bila amani huwezi kuishi.
Bila amani huwezi kuishi, na kwenye amani tunapata kitu kinaitwa furaha. Kwake yeye hivyo ndio vitu vya msingi kabla hajaongelea hiyo pesa ambayo naitaka. Tunashukuru jamani kwa mchango wenu. Mchango wenu ni mzuri, naamini kuna vijana watakuwa wamepokea kitu. Mungu awabariki sana.